Alhamdulillahi rabbil alamin. Massalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi ya kusema angalau dakika 5, na mada ambayo natakiwa niseme kakaangu Sheikh Nurdin Kishki alishaimaliza juu, kwamba uharamu wa kusherekea sikukuu ambazo sio za Waislamu. Ukiachana na sikukuu ya Valentine, hii sikukuu yao, lakini kuna jambo Waislamu ambalo tumeingizwa mkenge, nataka ulisikie. Tayari wasiokuwa Waislamu wameshapanga mipango ambayo toka katika kipindi cha nyuma wanatuingiza katika shimo lile alilosema Sheikh, kidogo kidogo mwisho tumetumbukia. Nataka nikwambie from Monday to Sunday. Kwanza tuanze na hapo. Unaposema from Monday to Sunday ukasema zote ni wiki, ukazipa majina ni masiku, nataka nikwambie from Monday to Sunday yote ni miungu. Akili yako kama inakataa, ina maana mimi siku zote sijui tu Monday to Sunday kwamba miungu. Baba, from Monday to Sunday yote ni miungu. Ukitaka historia, rudi katika mji wa Babeli. Katika miaka hiyo kulikuwa na mungu anaitwa Nimrodi, ambaye katika Qur'ani Mungu kamtaja muongo huyu. Nimrodi aliwatangazia watu wa Babeli kwamba hakuna mungu zaidi yake. Alikuwepo na mke wake anaitwa Samiramizi, naye akawatangazia ndiyo mungu wa pili katika mji wa Babeli. Siku moja saa 6 za usiku, Mungu kuonyesha kwamba Nimrod hakuwa mungu wa kweli, alituma malaika wake mwenye uwezo wa kutoa roho, akaenda akanyofoa roho ya Nimrod saa 6 za usiku. Wakashangaa, Samiramizi kwanza akapigwa na butwaa, huyu Mungu kisha kafa. Kama kuna watu wana Mungu wao wanasema alikufa baada ya siku ya 3 kafufuka. Yaani Mungu anakufa, kapigwa mpaka kafa. Mungu kashindwa kujitetea kabisa. Na ndio maana siku moja mwaka juzi unakwenda South Africa, Cape Town kufanya debate. Mimi nishaenda Cape Town kufanya debate. Tanzania kuna wazungu takriban 15 sio Waislamu, wako Mtwara wanaongea mpaka Kimakonde, uwe na kwachi, umakwachi, yote wanapiga na wanabatiza watu kweli kweli. Sasa wakati nimepata safari na kwenda South Africa, kumbe na wao wamepata safari ya mapumziko kwa kazi waliofanya, wanakwenda kupumzika. Hatujuane. Mimi ndo mara ya kwanza napanda ndege kwenda mbali, na mimi ndo mdengereko wa kwanza kugusa Maraja al-Bahrain yaltaqiyani. Mimi nimegusa kwa mkono. Kama kuna Makonde anabisha nyosha kidogo. Mimi nimegusa kwa mikono, bahari mbili nimegusa. Sasa wakati nipo ndani ya ndege nimekula kanzo, nikala kilemba. Mimi nikisafiri ndo napiga hivyo vitu. Napenda kuonyesha mimi Uislamu, nataka ule ubishi ubishi ule. Nimechukua Qur'ani yangu tafsiri ya Farsi nafafanua. Mada ilikuwa nani roho wa kweli kati ya Bwana Mtume Muhammad na Bwana Yesu. Wakristo wanasema Yesu ndo roho wa kweli, mimi nasema Mtume Muhammad ndio roho wa kweli kwa mujibu wa Yohana 16 mstari wa 7. Sasa wakati napiga vile, wale wakanitamani, si ndio kazi yao ya kubatiza? Akili yao ikawaambia tuanze na yule ndani ya ndege humu humu tushinde. Mimi nawasikia wanazungumza, nikamwambia njooni. Mimi si ninavyowataka, njooni. Akajitokeza mmoja kama chambo. Excuse me, sir, can I ask one question? Samani, naweza kukuuliza swali lolote? Nikamwambia uliza. Akaambia wewe ni Muislamu? Nikamwambia mimi Muislamu sana, tena mkifanya masiala nitaondoka na mtu kwenye ndege. Niliwatia mkwala waogope wasilete swali zito. Mkwala umo. Nikawatia kwanza mkwala. Ukishamtia mtu mkwala anababaika.
Kwa hiyo watakuwa na waza mawili, nitakufa saa yoyote kwenye ndege humu bwana, ogopi chochote. Kaambia, do you love Muhammad? Unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote katika dunia mimi nampenda Muhammad. Nikaulizwa Muhammad yuko wapi sasa hivi? Nikastuka katika kichwa. Huyu bwana nikimwambia Muhammad yuko kaburini, huyu atasema Yesu bora kuliko Muhammad kwa sababu Yesu yuko mbinguni, Muhammad yuko chini, na hapa tunashindana. Mimi nikamwambia Muhammad yuko mbinguni saizi kwa Mungu anakula kuku. Alafu nikamwambia yule malaika wa kushoto, niache kwanza, usiandike hizo dhambi. Anaweza akaniandikia huyu kaongopa huyu. Nikamtuliza, tulia kwanza, baadaye ndo utajua mimi nasema nini. Kumbe ndo nimejichimbia. Afadhali ningesema yuko kaburini angeisha. Akaniambia una uhakika Muhammad yupo? Nikamwambia nina uhakika ninachokisema, yupo kwa Mungu anakula kuku. Nikaulizwa swali, kama Muhammad yupo huko anaongea na Mungu wake sasa hivi? Nikamwambia ndio anaongea, Muhammad sio bubu. Swali, je, kwa nini Muhammad kama yeye ni mtume na Mungu ni Mungu wa kweli, kwa nini Muhammad asimwambie Mungu wake amnusuru mjukuu wake Husaini wakati anauawa pale Karbala? Umelisikia swali hilo? Muhammad anaongea na Mungu, mjukuu wa Muhammad anauawa, Muhammad anaona, Mungu anaona. Kwa nini Muhammad asimwambie Mungu mnusuru mjukuu wangu anauawa pale? Hayo ndio maswali ya watu waliosoma, sio maswali ya Watanzania, Wakristo wa Tanzania. Mimi sijaona swali hata moja la kutoa hoja. Mimi nishawahi kuulizwa swali Tanzania na hawa wajinga wajinga. Sheikh Shafi, nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa nataka nimuonyeshe wapi katailiwa, kuna picha pale ya kumuonyesha huyu ndo anatailiwa. Sasa ni maswali yao tu, hayana maana yoyote. Wale mabwana wakaniuliza hilo swali, kwa nini asimwambie? Shehe, nimekaa dakika 3 sina jawabu. Nawaza Mungu mimi najibu vipi? Walisogea wote wale watano. Kam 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 asu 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 kam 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 asu asu asu. Wanajua tayari mimi nishateketea. Nikamwambia Mungu, Muhammad alimwambia Mungu amnusuru mjukuu wake. Alimwambia sana. Mungu akasemaje? Nikamwambia Mungu akalia sana. Bwana wakaanza nikachezea matusi. This man is stupid, God can cry. Kwamba hili jitu pumbavu, Mungu analia tena. Baada ya kunusuru yeye ndo analia, atanusuriwa na nani? Walinitukana kama dakika 3, mimi nasikia kimya, naambia mtatulia tu. Walipotulia wakaniambia baada ya Mungu kulia kikatokea nini she? Nikamwambia baada ya kumaliza kulia Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad, Muhammad, mimi Mungu nimeshindwa kumnusuru mwanangu mwenyewe Yesu msalabani, nitaweza kumnusuru mjukuu wako? Swali ni Mtume Muhammad. Basi hapo, I'm just coming my friend, I'm just coming. Wanatafuta siti wanakaa. Wewe Waislamu acheni masiala. Watu wana maswali, unaweza ukakimbia maswali yao. Kwa hiyo from Monday to Sunday hakuna wiki. Unapozungumza Nimrod baada ya kutolewa roho, Semiramis akakaa na waziri wa mume wake, jamani, huyu Mungu tunafanya nini? Tukitangaza kafa tutaonekana wote waungu, wote waongo. Sasa wakamwambia chimba shimo kubwa uani, mfukie huyo Nimrod. Akasema sawa, nitafanya hivyo, lakini watu si watataka kumwabudia, nisemeje? Wakamwambia wewe, watu wakitaka kumwabudia waambiwe wapigwe na miale ya jua, wakitoka kukoga katika bahari wakae katika nchi kavu changalawe ufukweni, watapigwa na miale ya jua. Hapo watakuwa wanafanya kazi ya kumwabudia Mungu wao aliyetawanyika na mionzi ya jua, aliyekwenda kufanya safari ya kulitembelea jua. Baada ya wiki watu wamehoji, Mungu yuko wapi? Akawaambia Mungu wenu amefanya safari kwenda katika jua. Mnapoliona jua kaeni katika nchi kavu, mnapopigwa na miale ya jua ndio mnafanya ibada.
Kweli wakaa kila Jumapili wanafanya hiyo ibada. Wazungu wakasema lazima Waislamu washiriki ile. From Monday to Sunday tukawekewa siku inaitwa Sunday. Tukiulizana Sunday nini? Sunday mtasema ni Jumapili. Kiingereza gani Sunday ni Jumapili? Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza. Sun kwa maana ya jua, day kwa maana ya siku. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kulitakasa Mungu jua aliyefanya safari kwenda katika mionzi ya jua. Wakasema Nimrod ni namba 1. Kwa nini mmempa 7? Itakuwaje namba 7? Wakasema tutabadilisha na akili, 7 itakuwa 1 na 1 itakuwa 7. Na ndio maana leo ikiwa saa 1 saa yako inaonyesha mshale kwenye ngapi? Inaonyesha kwenye ngapi? Kwa hiyo tumebadilisha 7 ndio 1 na 1 ndio 7. Na wewe akili yako unakubali sasa hivi saa 1 mshale uko kwenye 7. Na ndio maana katika Ufunuo 13:13 unasoma maneno haya ambayo yanaongozwa na namba 666. Dunia itakuja kuongozwa kwa 666. Vicarious Field Day tutaongozwa. Kofia ya papa ndio ina mchoro wa 666. Na ndio maana mzunguko wa 7 saa wote ukawa 66. Mshale unaonyesha kwenye 7, unasema saa 1. 7 toa 1 inabaki ngapi? Saa 2 mshale uko kwenye 8. 8 toa 2 inabaki ngapi? Saa 3 mshale uko kwenye 9. 9 toa 3 inabaki ngapi? Saa 4 mshale upo kwenye 10. 10 toa 4 inabaki ngapi? Saa 5 mshale uko 11. 11 toa 5 inabaki ngapi? Saa 6 mshale upo kwenye 12. 12 toa 6 ngapi? Tunaongozwa na 6 6 6 6. Tutatumbukia tu kwa Wakristo mpaka wakiingia katika shimo alilolitaja Shehe. Tumeteleza namna hiyo. Leo mtu unamwambia nimerekebisha kizungu. Aya, umefanya kazi ya shilingi 5,000 tunakulipa 1,000, utakubali? Si tunakulipa kizungu. Kizungu tunakulipa. Sasa Valentine historia yake imeanza toka tarehe 7 Februari, ndo yanaanza maandalizi ya Valentine Day. Kipindiko mfalme anaitwa Claudius ndo alikuwa hataki ya watu waoe. Valentine akaenda kujichimbia katika mahandaki, akawa anafungisha ndoa mpaka ikafika mahala yule kipofu akaja akachukua ua akamwandikia Rose, kwa maana akampa. Walipokuwa katika mahusiano ya mapenzi, inasemekana yule binti macho akafumuka. Wafalme walipokuja wakasema hii haianzi tarehe 14, hii itaanza tarehe 7. Tarehe 7 ni nini? Wakasema Rose Day ni siku ya kupeana maua mekundu tarehe 7. Na wewe unachukua ua unampa upendo, unasherehekea we Valentine Day bila kujijua. Lakini tarehe 8 kawaje? Tarehe 8 wakasema tutaita Proposal Day, yani siku ya kuanza kumtongoza tongoza yule unayempenda sasa. Tarehe 9 wakasema itakuwa Chocolate Day, yani siku ya kumpa vitu vitamu vitamu yule unayemwandaa. Tarehe 10 wakaita 10 Day, hiyo siku ya 10 ya maandalizi. 11 Hug Day, wakasema siku ya kukumbatiana. Tarehe 12 Promise Day, ni siku sasa ya hadi lini tunakwenda kuzini. Tarehe 13 Kiss Day, ni siku ya kumpiga busu. Tarehe 14 Valentine Day ndio siku ya kwenda kufanya zina. Wewe umekaa tu Valentine Day, unakwenda motoni. Na ndio maana tunakumbusha haya mambo, kila mtu afahamu kwamba tunatumbukia kwa wasiokuwa Waislamu, tunatumbukia bila kujijua. Waislamu, mimi nikwambieni, si tunafanya kazi ngumu sana. Hii kazi mimi nikikupa wewe dakika 5 wewe kwa makafiri ugeuki, wallahi wa billahi huendi. Na sisi jela kama kawaida. Mi mwaka juzi Msumbiji nimekaa jela siku 30, gereza la kijeshi la Mueda. Nimeenda kufanya mdahalo tu kule, nikaambiwa gaidi, nikakamatwa. Nikarudi Tanzania nikala siku 28 tena kwa sababu ya dini. Mwanza mimi na Mazinge nilikula miezi 6. Kisa tumesema Yesu sio Mungu, tumekashifu. Mimi nilikuwa mdogo mdogo naambia Mazinge gerezani huku eka wakili kesi. Anaambia hili sio gereza, gereza Maweni. Naambia unasemaje? Naambia huku hamna kitu, gereza Maweni. Na kweli Mwanza tulinenepa. Tulikuwa tunaletewa vyakula kwenye mahotpot tunayapanga, yanakufikeni hapa watu wawili hammalizi, mnagawa kwa wafungwa wenzenu.
Basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Msosi. Kesi inakwenda mahakamani, naambia Mazinge tuweke wakili, anasema hakuna, mimi namaliza eti. Nikamwambia utamalizaje? Akasema subiri tu. Tumepanda mahakamani, hakimu anatuambia mabwana, mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mimi nataka nikatae, Mazinge kawai. Tunakubali hilo. Naambia mzee, vipi bwana, unakubali vipi bwana? Akanambia tulia. Hakimu akatuangalia akatikisa kichwa, hii ni box au haijanielewa hii? Mabwana, mnashtakiwa tena kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mazinge mara tatu kasema tunakubali. Nikajua miaka 60 ndani hiyo. Nikajua hii 60 hatutoki. Hakimu akatikisa kichwa kuonyesha kwamba hii mijitu haijielewi. Baada ya kukataa ili niwape dhamana wapambane, wamekubali. Akamwambia mwendesha mashtaka, unasemaje? Akamwambia wape adhabu mara mbili, watoa fundisho kwa watu ambao wanachezea mahakama. Walifungwa kwa kosa hilo, leo wamekata rufaa, wamekubali tena, manake wanasumbua mahakama, toa adhabu. Hakimu akasema kwa sababu natoa fundisho kwa watu ambao wanaochezea mahakama, mlifungwa kwa kosa hilo, mmekubali tena, mtakwenda jela miaka. Alafu akasita. Akatuambia msione na kuoneni, mna chochote cha kujitetea? Aisee, alifanya kosa la mwaka. Babu akasema tunacho. Mimi namuuliza nini? Mbia tulia wewe. Akamwambia mheshimiwa, kawaida ya kesi kuna aliyekashifu na aliyekashifiwa. Sisi tuliokashifu tupo, aliyekashifiwa kesi hii nani? Hakimu akasema Yesu. Kwa hiyo anastahili kusimama mahakamani kulalamika mwenye kesi yake nani? Hakimu akasema Yesu. Akaambiwa basi tunamuomba mlalamikaji asimame tuendelee na kesi. Akili ndio imefanya njui. Hakimu akaona kweli, akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia nini? Wanamtaka mwenye kesi yake. Akauliza Yesu mimi nitampata wapi saizi? Hakimu akatuambia mabwana, nendeni, hamna kesi, ila Yesu akirudi Mwanza. Hivyo watu hapa mwisho tunaomba dua Yesu asirudi, akirudi tunaenda kitanzini ujue, kwa sababu mwenye kesi yake karudi. Ijumaa ya juzi kama wiki mbili, Sheikh Kishki kanitumia video ya mtoto mmoja Mkristo anatukana Uislamu. Akanambia, mdogo wangu naomba umjibu haraka sana, kwa sababu kuna vitu vingine Sheikh lazima arudi kwetu. Ye mtu wa dawa na hau nini, sisi ni kazi yetu inataka ubalamaka, haitaki hata elimu. Ukitaka ushenzi ushenzi, ukitaka ujinga ujinga, ukitaka kiatu kiatu. Sasa Mkristo ukamwambia mani hiyo mani gani? Kuna mtu aliniuliza Sheikh Shafi, hiyo mani gani hiyo? Kaambia unanichanganya kweli, hii Man United. Analetea ujinga, mani ndo nini? Ananiambia mtazame huyo anavuruga. Na kweli kipande chake TikTok kilikuwa kinaenea sana sana. Sisi tunajua kuliani tuna Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kushoto tuna Biblia na historia, si hatulali. Wewe ukija swali katika Qur'ani si tunafungua. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukija historia na Biblia tunafungua kushoto. Dini gani? Msabato. Tutakwambia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigan katika nchi ya Marekani. Katikati ndo dunia tena. Ukija dunia tutakwambia wapi Aziz Ki, Mayele, nani nani, utatoka wapi wakati huo? Ndo dunia. Sasa nafungua yule bwana kaleta swali moja tata, nataka nilijibu, tuseme inshallah. Kasema Qur'ani inajichanganya. Mungu wa Qur'ani anajichanganya. Kwa nini? Kwa mujibu wa 54:7 Mungu anasema badiu samawati wal ardhi fi sittati ayyam. Mungu kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 6. Siku ngapi mabwana? Mabwana siku ngapi? 41:9.
Qur'ani, Mungu anasema ameumba ardhi kwa siku mbili. Kwa siku ngapi? Akasema akaumba mbingu kwa siku mbili, na mbingu nayo siku ngapi? Akaumba vilivyomo ndani yake kwa siku nne. Sikiliza, funua akili yako. Mbingu mbili, ardhi mbili, vilivyomo ndani yake nne. Zinakuwa ngapi? Zinakuwa ngapi? Lakini aya nyingine nasema akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku sita. Kilitamba iko sasa, huku anasema sita, huku anasema nane, zimekuwaje? Jawabu lake mabwana ni siku sita, sio nane. Kwa nini huku imekuja hesabu ya nane? Tega sikio, imekuja hesabu ya nane kwa namna wewe utakavyojumuisha. Kwa nini? Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa siku mbili tu, sio nne, kwa sababu mbingu na ardhi wakati zinaumbwa zilikuwa zimekaa hivi. Tunaelewa na mabwana? Kana taratka, zilikuwa zimeambatana hivi. Hapa zikaumbwa kwa siku mbili. Mungu anasema fafataknahuma, tukazipambanua, mbingu ikaenda juu, ardhi ikashuka chini. Kwa mfano, umeenda Songea kufanya kazi kwa siku mbili, kisha ukakaa kwa siku mbili. Mtu akikuuliza kule Songea umekaa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Na umefanya kazi siku ngapi? Kwa hesabu yako wewe unaona siku ngapi? Nne. Lakini kiukweli zote ni siku hizi hizo alizokaa mbili ndo kafanya kazi. Umechukua jiti lako umekata lile jiti, ukakata vipande viwili. Leo ukachukua kipande kimoja unatembea nacho. Mtu akikuuliza hiki umekata siku ngapi, utamwambiaje? Siku mbili, si ndio? Kesho yake ukatembea na kipande chengine, na hiki umekata siku ngapi, utamwambiaje? Sasa yeye atajumlisha mbili na mbili atapata nne, wakati vile vyote vilikuwa pamoja vimekatwa kwa siku ngapi? Mbili. Umenielewa Muislamu? Kwa hiyo mbingu na ardhi zilivyokuwepo hapa, Mungu kaumba kwa siku mbili, kisha akazipambanua. Ina maana mbingu ikachukua nafasi yake, ardhi ikachukua nafasi yake. Sasa wewe ukiulizwa ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Ardhi nayo imeumbwa siku ngapi? Sasa wewe ukijumlisha utapata nne, wakati hizi zote zilikuwa pamoja kwa maana ya mbili. Kwa hiyo badiu samawati wal ardhi fi sitati, siku sita tu. Mswalini Mtume Muhammad. Waislamu, nataka niseme jambo la mwisho kisha niombe dua, tuseme inshallah. Sisi tunafanya kazi ya Mungu sana sana, na sisi tunajitolea kwa ajili yenu. Msiwasikilize watu leo nafika mahala wanawatukana maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ukimtukana sahaba wa Mtume Muhammad wewe ni motoni, kwa sababu sibabi muslim fusuku wa qitaluhu kufru. Kumtukana Muislamu ni ufasti. Ufasti nini? Bi'sal ismul fusuku ba'da al-iman, jina baya mtu kumwita fasti baada ya kuamini. Sasa leo sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Abubakar bin Siddiq, ambao wapo katika ghari, anapigwa na nyoka, anataka analia, lakini machozi hataki yamdondokee Bwana Mtume Muhammad. Anamwambia Mtume, jamaa wanatuona na sasa hivi watatukamata. Mtume anamwambia inna Allaha maana, Mungu yuko pamoja na sisi. Ina maana Abubakari na Mtume wako pamoja na nani? Mtu huyu aliyekuwa pamoja na Mungu unaenda kumwambia kafiri kweli Waislamu? Lakini msome Umar bin Khattabi, unakumbuka Mtume aliomba dua akamwambia, ya Rabbi, utie nguvu Uislamu kwa kusilimu watu wawili akiwemo Umar. Uongo sio kweli? Sasa Mtume kamuombe dua Umar yasilimu, wewe unamwambia kafiri. Msome Uthmani aliua watoto wawili wa Bwana Mtume Muhammad. Uongo kweli? Ina maana Mtume watoto wake wameolewa na kafiri? Inawezekana Waislamu watoto wa Mtume wakaolewa na kafiri? Inawezekana? Sasa kuwatukana maswahaba ni jambo baya sana, na ndio maana tunapigana vita. Anayewatukana maswahaba amemkosea Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, sisi tunafanya kazi ya dawa, na mimi nimekuja kwenu hapa na maombi maalum. Subiri dakika 5. Wabaki, sisi tuna shida na vyombo. Mimi sina shida na pesa ya kula, na okota okota najua nakula wapi. Nataka wewe utununulie vyombo, si tukafanya kazi ya dini. Waislamu, si tuteswe, tufungwe, tupigwe, bado mnatupa mashaka na vyombo tununue wenyewe, tutavipata wapi hela? Mimi leo ukiniambia 500 kwangu shida, buku kwangu shida. Mimi silali kwa sababu nawaza makafiri leo wanamtukana vipi Muhammad na tunajibu vipi.
Vyombo tu milioni 3 milioni 4 tunashindwa, mnashindwa kutununulia Waislamu. Tunakodi vyombo kila siku inaungua, inafanyaje? Kwa nini Waislamu? Mimi naomba nyinyi kutoka kwenu Waislamu, wapo watu Mungu kawajalia uwezo, wanaweza wakatupa vyombo, tuseme inshallah. Na nilimwambia kakaangu Kishki nakuja kusema, lakini mimi nataka vyombo kwa ajili ya Allah. Sina shida ya gari wala nyumba, najua ninalala wapi, najua natembeaje, lakini nataka nyinyi mchangie vyombo kwa ajili ya Mungu. Semeni inshallah. Nani atatununulia mmoja? Kuna mtu hapa ana mihela pa kuiweka hajui, lakini mwambie kutoa Sheikh Shafi huyo Kishki mwenyewe ananijua mimi na sitoaji. Mwenyewe anakuambia muulize Kishki ananijua mimi nani kwenye dini. Shekhe, itakupeleka wapi pesa? Mimi kila siku napenda kutoa mfano. Kwa mfano, umekuja kuswali Ijumaa, umepaki V8 nje pale. Tumemaliza kuswali umeondoka. Alasiri ukatuja na Crown namba D nyeusi. Tumeswali ukaondoka. Magharibi ukaja na Alphard namba D nyeusi. Tumeswali ukaondoka. Isha ukaja na Noah namba D nyeusi. Ukachukua familia ukaenda Mnazi Mmoja posta kula mishkaki. Ukule Waislamu kubadilisha badilisha magari unaongezeka nini? Kuna kitu unaongezeka? Waislamu, kuna kitu unaongezeka? Eh? Umechukua V8 unaenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule, wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ya ngamia na mimi mnengeleko nikapiga ugali na tembele, kushiba ni kule kule, wewe utashiba na mimi nitashiba. Ukiyajua hayo, wa mal hayatu dunia illa, dunia si chochote isipokuwa ni ujinga usiokuwa na maana. Fanyeni kazi ya Mungu, jitoeni katika kazi ya Mungu. Maisha mafupi tuliyokuwa nayo tutayaacha, tutakwenda katika maisha mapya. Ukitaka kujua wewe unaondoka na utakwenda kumjibu Mungu, ukifika nyumbani leo kachukue picha uliyopiga mwaka 2000, kisha ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani, jitazame sura lako la sasa na 2000 linafanana? Mabwana, linafanana? Kama alifanani, kwa nini wewe mtu mmoja sura lisifanane? Ndo safari ya kwenda kaburini. Na miaka yetu 60 70 tumemaliza. Kama una 59 unacheza na mmoja, kama una 60 uko kwenye danger zone. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari shekhe hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini hapa, hiyo ndo nitolea, irudi nyuma hiyo. Swali ni Mtume Muhammad. Naomba tufanye dua, alafu naomba Waislamu tununulie vifaa tukafanye kazi ya Mungu. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Kwa anayetaka, asiyetaka basi siku ya kiyama tutamwambia Mungu, unamwona ulimpa hela yule, si tunataka vifaa, tumeshindwa kutangaza dini yako kwa sababu hatuna hela. Naomba tusome Alam Nashraha moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab. Semen amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumesimama na kukaa tunainua mikono kukuomba wewe. Ulituambia katika Qur'ani tukuombe nawe utatujibu, nasi tunainua mikono, itikia dua zetu. Ulisema huwezi kuitikia dua mpaka tufanye kazi yako. Rabbi, nasi tunachanga kwa ajili ya kununua vifaa vyako. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukatuumba sisi tukiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa Dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayesimama na kufanya kazi yako, mihifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno yako matukufu ya Qur'an, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno yako matukufu ya Qur'an. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake. Ya Rabbi, tupo mwisho mwema katika maisha yetu, tujalie wenye kudumu kuswali pamoja sisi na kizazi chetu, hakuna wa kuombwa isipokuwa wewe ya Rabbal Alamin. Tusemeni astaghfirullah mara 11.
Kishki TV, nuru ya dini yako.